Welcome to Gumzo Siasani TV. This is politics without filters.
Rais William Ruto na wandani wake na chama cha UDA kule Rift Valley wameweza kupitia wakati mgumu zaidi kwa hizi miezi chache hizi, ambapo kuna vile tu ground inaweza kumkataa Rais William Ruto na wandani wake Rift Valley, na hiyo rebellion imeweza kugrow to extent mpaka chama cha DCP kinaweza kupata uungwaji mkono pale Rift Valley, especially ukijaribu kuangalia siasa za kule Emurua Dikirr, then ishara tosha kuwa chama cha DCP kinaweza kupata uungwaji mkono zaidi,
Ninakuomba kabisa vizuri kwa unyenyekevu. Wewe ni ndugu yetu, wewe ni president wetu, wewe ni jamii ya Wakalenjin. I want to tell you, this is our constituency, this is Emurua Dikirr. We have our constituency that is called Emurua Dikirr constituency. I want to tell you, wewe ulienda kwa mlima ukaenda kuomba kura wa Kikuyu, wewe ndio ulituletea Rigathi Gachagua. Hatujui mulikosania nini. Wacha Emurua Dikirr usikuja kuinterrupt. I want to tell you, Mheshimiwa Rais, ninakuomba kabisa kwa unyenyekevu. Hapa ni Emurua Dikirr na tunasema ya kwamba Ngong ulisema ya kwamba alikuwa anaongea na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is our friend. Rigathi Gachagua ni mtu ametushika mkono, na tunasema ya kwamba wacha Riggy G akae vizuri na watu wa Emurua Dikirr.
huku Rais William Ruto na wandani wake wakiweza kupoteza umaarufu kwa kiasi fulani, na hiyo jambo imeweza kumpatia Rais William Ruto, imeweza kumtia kiwewe zaidi, mpaka mwenyewe anaweza kushangaa, mpaka wandani wake hata kuenda kule Emurua Dikirr kuweza kupiga kampeni kule, kupigia kampeni mgombea wa ubunge wa chama cha UDA imekuwa ni vigumu zaidi, na tumeona hata wakiweza kutumwa wengine wao wawezi kufika kule. Imefanya mpaka Rais William Ruto ameweza kutuma jeshi yake kule Rift Valley, especially kule Emurua Dikirr, ili kuweza kusawazisha, ili kuweza kuona kama wanaweza sawazisha mambo hapa na pale, kwa sababu jinsi vile ground iko mahali pale, then ground inaweza kumkataa Rais William Ruto na wandani wake. Na wa hivi punde kuweza kutumwa kule alikuwa yule mbunge anaitwa nani, Kiborek, I think nimepronounce vizuri, Kiborek. So Kiborek alipokuwa kule ni Emurua Dikirr, then aliweza kuongea mambo yenye yameweza kuzua gumzo mitandaoni, watu wakishangaa matamshi gani haya ameanza kutamka, ambapo alikuwa kule Rift Valley aliweza kuambia wakaaji wa huko inafaa sasa wazidi kumshikilia Rais William Ruto, manake wasipofanya hivyo then haitakuwa vizuri. Na akaweza kuongezea na kusema kuwa Rais Daniel Moi alikuwa kwa kiti kwa 24 years. Alipokuwa kwa kiti 24 years hakuna chochote aliweza kufanya Rift Valley. Na afadhali wazidi kumshikilia Rais William Ruto, manake hata polisi anapokukamata hivi, we sema tu mimi ni Mkale, then polisi atakuachilia. Unaposhikwa tu na polisi, wewe sema tu hata mimi ni ndugu ya Ruto, mimi ni cousin wake, mimi ni dada yake, mimi ni mama yake fulani, mimi ni shangazi, sema tu hivyo, then polisi watakuachilia.
Kikirib Arap Moi 24 years yo kakiibu ne? Ne nekiitu koroni nekimami nekileni kiitu, lakini kikirib. Kalyan kemeche ketesten Kipnesmon. Karan ot komi yo kityo nganamin polisi ile kurenon Kipkoech Ruto ketiachin. Ibune yo bana kure ng'ututa kelen kenamin kele hujui mimi mama yangu na mama ya Ruto ni sisters ketiachin. Boisiet.
But sasa mimi nataka niulize huyu MP Kiborek, je, wakaaji wa kule Rift Valley sasa wakitaka kuenda kwa, let's say, kuweka mafuta kwa mapikipiki au kwa pikipiki zao ama gari, kwa magari zao, ama waende pale hospitalini, So wakiulizwa pesa pia wanaweza sema wako na hiyo ruhusa ya kuambiana mimi ni fulani wa Ruto, then watapewa tu na waende. Inashangaza sana kwa matamshi kama hayo. Na pia tuliona Rais William Ruto akiwa kule Bomet aliweza kushangaa zaidi kwa sababu kuna zaidi ya wapiga kura wapya ama kuna zaidi ya watu 1.8 million wenye wako na vitambulisho, but kuenda kujiregister tu kwa kuwa wapiga kura wapya imekuwa ni vigumu. Pia kuna zaidi ya 500 youth ambapo wamefikisha 18 years but hawajaweza kuenda kuchukua vitambulisho. Na aliweza kuongea matamshi na tuliweza kufanya uchambuzi wa kina, but hebu tumsikize jinsi Rais William Ruto alivyoongea.
Here at home, we have 1.8 million people who already possess national ID cards but have not registered as voters.
Kipandet amawo kocheng kurayat. Akose
Do you hear me? We also have 1.5 million young people here at home who have attained the age of 18, yet they have not gone to apply for their ID cards. As a result, I am forced to go elsewhere, kneel, and plead with others to vote for me, while people right here at home have not even registered as voters. No, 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 that cannot be allowed. It simply cannot happen.
Mabo iman ng'alechoto kabisa.
Itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe. Pia vile vile like hii video na kikubwa zaidi turn on notification bell ndipo tunapo upload video nyingine, then YouTube itakuwa ya kwanza kuweza kukufahamisha. Tukiweza kuendelea, so hiyo voter apathy ndio inaendelea kule Rift Valley, na tumeona chama cha DCP kinaweza kukita mizizi ama kuweza kutamba kule Rift Valley. Tumeona DCP inaweza kufanya vizuri kule Narok County, Kajiado County, especially kule Narok County pale Emurua Dikirr, then chama cha DCP kinaweza kutamba kule, na tumeona huyo mgombea wa DCP anaweza kufanya kampeni yake vizuri kabisa, wananchi wanaweza kumuunga mkono. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo, tayari wakaaji wa Rift Valley wameweza kuona labda mtetezi wao ni Rigathi Gachagua, kwa sababu ukiangalia kaunti kama za Kajiado na kule Narok walikuwa wakishabikia sana siasa za Raila Odinga, na wakati Raila Odinga ameweza kuondokea kwa siasa za Kenya, basi imebidi wa shift waangalie mtu gani ataweza kutetea mambo yao, kwa sababu hiyo ni jamii yenye imetengwa kwa muda mrefu zaidi. Ndiposa unaona wameweza ku identify Rigathi Gachagua. Unaona Rigathi Gachagua ndio anaweza kuwa sauti yao. Ndiposa unaona chama cha DCP kinaweza kutamba kule Narok sawa na Kajiado, ni kwa sababu ya mtetezi wao alikuwa Raila, saizi hayupo. Ndiposa unaona Rigathi Gachagua anafanya vizuri kule, na huku Rais William Ruto akiweza kupoteza ufuasi mkubwa kule. Ndiposa unaona wakaaji wanaona haina haja hata kwenda kujiandikisha kuwa wapiga kura. Mwisho wa siku hizo ukiwa mpiga kura hakuna chochote kinaweza kukusaidia. Pia ukijaribu kuangalia jambo lingine ni kuhusiana na maeneo mengine yanahisi yameweza kutengwa kimaendeleo, kwa sababu ukijaribu kuangalia kaunti kama vile nimesema kaunti ya Bomet kule kuna Rais William Ruto wanaweza kumkataa kule kaunti ya Bomet, wanahisi wameweza kutengwa kimaendeleo. Na pia huko Kajiado na Narok wanahisi hii serikali ya Rais William Ruto imeweza kuwatenga kimaendeleo, yet waliweza kumchagua kwa kura nyingi zaidi, wakifikiria kwa sababu ni wetu basi atatukumbuka. So wanahisi wametengwa kimaendeleo. Wanahisi wao hutumika tu wakati ya kupiga kura after election, wakiingia kwa hiyo mandege zao, wakiingia kwa hiyo magari yao, wakienda Nairobi, basi hivyo ndio wamesahaulika. Hadi tena wakati ya campaign ndio wataweza kukumbukwa na kuweza kuahidiwa mambo mengi, lakini baada ya hapo wakishachaguliwa, Ukijaribu kuangalia hao viongozi pia wanaweza kudanganya Rais William Ruto ground iko sawa. Hata wakipewa pesa ya mobilization ndio hivyo. Tuliona vile Aaron Cheruiyot, watu walikuwa wanamshutumu kuwa Aaron Cheruiyot sijui alipewa pesa ngapi akuja afanye sijui campaign nini, kukaenda vile kulienda. So ukijaribu kuangalia mambo kama labda hata maendeleo yanaletwa, but hao viongozi wanaweza kukatia maendeleo pale juu.
hayafiki pale kwa ground. Ukijaribu kuangalia tena jambo lingine ni mambo ya cost of living, mambo ya high taxation, mambo kama hayo ukijaribu kuangalia pia yanamkandamiza yule mwananchi wa pale chini, na sio tu kwa yale maeneo mengine, bali pia watu wa Rift Valley wanaweza kufeel hiyo uzito. Ndiposa wanaona kama huyu ni mtoto wetu, kama huyu ni mtu kutoka eneo letu, but tuna feel hivi wote. Wakenya wengine wakisema one term, pia hao wanahisi kweli hao Wakenya wako right kusema hivyo. Ndiposa unaona sasa chini kwa chini wanaweza kuungana na hao Wakenya, wanaona ni kweli haina hata haja, kwa sababu sisi Wakenya wote tunaumia. Hakuna supermarket ya mtu ya two term na one term, wote high taxation ikikuja inawafunikia wote, mambo ya cost of living ikikuja inawafunikia wote. Ndiposa unaona wanaungana na Wakenya wengine. So wakijaribu kuangalia uongozi wa Rais William Ruto wanaona hapa hata tukimuongeza miaka mingine 5 basi ni janga baada ya janga. Pia ukijaribu kuangalia Gen Z, vile Gen Z waliweza kufufuka, tukaona maandamano yao. So ukijaribu kuangalia Gen Z pia wameweza kuleta mabadiliko fulani kwa siasa za Kenya, na especially wale Gen Z wa Rift Valley pia wanaungana na Gen Z wa zile kaunti zingine, ile region nyingine. Ndiposa unaona wameweza ku slow down wale wazazi wao na kuambia hapana, hii mambo ya kusema ni mtoto wetu, ni mtu kutoka region yetu nini, na sisi wote tunaumia, wamesoma but hawajapata kazi. Wanafunzi wengine wale wa Finland tunakumbuka vile walivyotapeliwa pesa, na ni watu wao wanawatapeli, viongozi wao ndio wanawatapeli, viongozi wao ndio wanawadhulumu. Ukijaribu kuangalia mambo kama hayo yote, Gen Z na wazazi wao wakikuja wakiangalia mambo kama hayo, viongozi wao ndio wanawatapeli, sio mtu kutoka nje huko, then wanaona haina haja kabisa. Wakijaribu kuangalia mambo ya mahindi, mambo ya ukulima, mambo ya maziwa, bado wanataabika, yet wako na mtu kutoka area yao ndio rais, na bado wanapitia hayo madhila yote, then wanaona hakuna haja, wanakata tamaa. Pia jambo lingine ukijaribu kuangalia hiyo ni ile failed promises. Ukijaribu kuangalia Rais William Ruto aliweza kuahidi mambo mengi zaidi. Kila kaunti ilikuwa na chata yake, but ukijaribu kuangalia haya yote hayajaweza kutekelezwa. Promises zenye aliweka zote hazijaweza kutekelezwa. Badala yake ameanza tena kupromise promise yenye atafanya 2027. So wakaaji wa Rift Valley wakiona mambo kama hayo, wanaona wamemshikilia kwa muda na imefika muda mwafaka wa kuweza kumwachilia aporomoke vile anataka. Pia jambo lingine ukijaribu kuangalia ni upangaji upya wa kisiasa. Saizi vile tunaongea hivi, Rais William Ruto ameweza kuegemea region mbili, Mount Kenya na Nyanza. Huko ndio unaangalia miradi mingi inaweza kuzinduliwa kule. But watu wa Rift Valley wakiketi hivi wakiangalia kwa TV ama kwa social media, rais wao ama kijana wao ama mtu kutoka kwao anazindua miradi kule Mount Kenya na Nyanza, but ikifika kwa eneo lao hakuna chochote. Then wanafeel vibaya zaidi, wanakata tamaa na wanaona hawana sababu ya kuweza tena kumuunga Rais William Ruto, hawana sababu ya kuweza kujivunia kiongozi ametoka kwa region yao amekuwa rais. Wanaona haina haja. Ndiposa unaona watu wa Rift Valley wamerudi nyuma. Ndiposa watu wa Rift Valley wanaona hata haina haja kujiandikisha kuwa wapiga kura wapya. Ndiposa unaona wamekata tamaa na Rais William Ruto. Ndiposa unaona haya mambo yote yanaweza kuendelea kule kwa kaunti za kutoka Rift Valley. Ndiposa unaona mambo yenye yanaendelea kule Bomet, mambo yenye yanaendelea kule Emurua Dikirr, ni kwa sababu wakaaji wa Rift Valley wamekosa tamaa, wamepoteza tamaa, hawana ile moyo tena ya kuweza kumsupport Rais William Ruto. Ndiposa unaona kura iwapo inaweza pigwa saizi, then Rais William Ruto atashangaa sana, kwa sababu watu wa Rift Valley, bora tu kura ipigwe vizuri, ile fair and free, watu wa Rift Valley, kura yenye Rais William Ruto ataweza kupata Rift Valley itakuwa chache zaidi, kwa sababu saizi wamenyamaza tu, but Wanamngojea wakati ya election 2027 ili waweze kumfunza lesson yenye hatawahi sahau, kwa sababu minong'ono jinsi inavyoendelea kule, ukijaribu kusikiza tu unajua ground imeweza kukushift, na Rigathi Gachagua akiweza kujipanga tu vizuri, then atakosa viti kadhaa Rift Valley. Je, wewe unaona watu wa Rift Valley wako na sababu tosha ya kuweza kumkana Rais William Ruto ama hawana hizo sababu? Tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.